Hii imekuwa ni ya matukio ya benki yetu ya CRDB, lakini kubwa zaidi tunakuja hapa Arusha kwa ajili ya mkutano wetu mkuu wa wanahisa, mkutano wa 29. Huu ni mkutano muhimu sana kwa benki yetu, ni mkutano wa kisheria, lakini mkutano huu kwetu ndio unatoa nafasi kwa wanahisa wetu kutafakari, kuiangalia maendeleo ya benki yao, kuchangia maendeleo hayo, kuyajadili, kutoa miongozo na kutupa mawaidha ya kuweza kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo ni mkutano muhimu sana sana. Lakini jambo lingine kubwa, kama mnafahamu kwamba benki yetu inamilikiwa na hisa na wanahisa wanaongozwa na mwenyekiti au bodi ya wakurugenzi, ambao bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi ndio kiongozi anayewakilisha kwa niaba ya wakurugenzi wa bodi ambao wanasimamia majukumu ya wanahisa ya uendeshaji wa benki yetu. Lakini mkutano wetu huu wa 29 utakuwa mkutano muhimu sana, kwa sababu ni mkutano ambao utatafakari mwaka wa kwanza wa mkakati wetu wa utendaji wa miaka 5 ambao umeanza 23 kwenda 27. Kwa hiyo mwaka jana ni mwaka wa kwanza wa utendaji wa mkakati wetu, ni kuangalia tulivyojipanga na tumefanyaje mwaka jana, lakini kujadili jinsi gani ya kutoka pale kwenda mbele ili tufanye vizuri. Lakini mkakati wetu wa miaka 5 umebebwa na kauli mbiu moja inasema mabadiliko, na wengi mnaona benki yetu inayofanya mabadiliko chanya ya kuleta tija ya kumgusa Mtanzania mmoja mmoja, lakini benki ambayo imejipanua zaidi kwenda nje ya mipaka yetu. Nafarijika sana kuona kwamba sasa tuko Burundi, tuko DRC Congo, tumeanza insurance, tuna foundations na mengi yanakuja. Kwa hiyo ndio mpango mkakati ambao miaka 5 watakuwa wanajadili mwaka mmoja wa mkakati huo ambao kauli mbiu nimesema ni mabadiliko, lakini kwa kizungu tunasema evolve. Maanake mabadiliko haya si ya benki tu, ni ya wawekezaji wanahisa wetu, mabadiliko wameona, lakini sekta mbalimbali inafanya mabadiliko kushirikiana na serikali katika kukuza uchumi wa nchi yetu, CRDB ikiwa kinara katika eneo hilo. Lakini jambo kubwa la mkutano wetu huu ambao 29 ni hiyo kauli mbiu ya mkutano wetu. Kauli mbiu inasema ustawi wa pamoja. Kwa mtamsikia sana mwenyekiti wetu atakapokuwa anaongea tuna maana gani ya ustawi wa pamoja. Benki inapokuwa inafanya vizuri, lazima wawekezaji ambao ni wanahisa waendelee kuwa na ustawi wa wawekezaji wao. Kwa imani sana mkutano wa kesho kutwa utakuwa ni mkutano wa mafanikio, na wanahisa na imani watafarijika na kufurahia pale mwenyekiti atakapoelezea nini ameandaa ili ya mkutano huo. Na mimi kama mkurugenzi mtendaji, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuelezea kwa juu zaidi.
Alafu tutasikiliza mada ambayo ni elimu kubwa kwa sisi wanahisa na watu wengine na Watanzania wengine. Kwa heshima hii kubwa tuliopewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa unyenyekevu mkubwa sana ni waombe wanahisa wenzangu wa benki ya CRDB kujitokeza kwa wingi katika semina hii, kwani pamoja na umuhimu wake kuelekea mkutano mkuu, lakini hatuna budi nasi kuitendea haki heshima kubwa aliyotupatia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kujumuika nasi. Kwa hiyo naomba tuhamasishe watu ili tumpe heshima kama alivyotupatia heshima yeye mwenyewe. Na kutokana na ugeni huu mzito, ukumbi wetu wa semina utafunguliwa kuanza saa 12 asubuhi kuruhusu usajili wa wageni. Hivyo niwaombe sana wanahisa kufika mapema kuanzia saa 1 asubuhi ili tuweze kufuata taratibu zote za kuanza semina yetu. Wanahisa wa benki ya CRDB, ndugu waandishi wa habari, nikirejea katika mkutano wa mkuu wa 29 wa wanahisa wa benki ya CRDB ambao utafanyika Jumamosi ya tarehe 18 Mei 2024 kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC jijini Arusha. Napenda kuchukua fursa hii kuwajulisha wanahisa kupitia nyinyi wanahabari kuwa maandalizi yote yamekamilika na tupo tayari kwa ajili ya mkutano huu muhimu kwa ustawi wa benki yetu. Katika mkutano huu wa 29 wa kesho kutwa, wanahisa watajadili ajenda zitakazowasilishwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambazo zitajumuisha: ya kwanza, kufungua mkutano; ya pili, kuridhia dondoo; ya tatu, kuthibitisha kumbukumbu za mkutano mkuu wa 28 uliopita, kujadili yatokanayo na kumbukumbu za mkutano mkuu wa 28, Kujadili na kupokea ripoti ya wakurugenzi na taarifa ya hesabu za fedha zilizokaguliwa na gawio kwa mwaka 2023. Hapa ndio pananoga kwenye gawio. Nadhani ndio maana mkurugenzi mtendaji alikuwa anasisitiza kwamba kuna jambo tutawaambia. Kwa hivyo kutakuwa na gawio kwa mwaka 2023, kuidhinisha ada ya wakurugenzi, kuteua wakaguzi wa hesabu za fedha, kuchagua wajumbe wawili huru wa bodi, kujadili mapendekezo kutoka kwa wanahisa, mengineyo kwa idhini ya mwenyekiti, alafu kupanga mahali na tarehe ya mkutano ujao, alafu na mwisho kufunga mkutano. Kwa hiyo unaona kabisa agenda zitakuwa nyingi na mkutano ni muhimu sana. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu ambao kama mkurugenzi mtendaji alivyogusia umebeba kauli mbiu ya ustawi wa pamoja, unafanyika tukiwa katika mwaka wa pili wa utekelezaji wa mkakati wetu wa biashara wa mwaka 2023-2027, ambao najivunia kusema kuwa katika kipindi kifupi cha utekelezaji wake tumeshuhudia mafanikio makubwa sana, sio tu kwa kampuni mama ya benki ya CRDB bali pia kwa kampuni zake tanzu za CRDB Bank Burundi, CRDB Bank DRC ambayo haina muda mrefu sokoni, CRDB Bank Foundation na CRDB Insurance. Tumeshaanza kuwa na subsidiaries nne na tunazidi kukua. Faida yetu baada ya kodi imeongezeka na kufikia shilingi bilioni 428.8 mwaka 2023 kutoka shilingi bilioni 351.4 mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 21. Hii naona makofi yamekuwa machache. Faida yetu, narudia, faida yetu ya kodi, faida yetu baada ya kodi imeongezeka na kufikia shilingi bilioni 422.8 mwaka 2023 kutoka shilingi bilioni 351.4 mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 21. Naomba makofi tena. Sasa hii inayofuata muisikilize kwa makini zaidi, ni muhimu sana. Kutokana na mafanikio haya makubwa, bodi ya wakurugenzi, nisome taratibu Kutokana na mafanikio haya makubwa, bodi ya wakurugenzi imependekeza gawio la shilingi 50 kwa kila hisa. Kwa kila hisa, sawa na ongezeko la asilimia 11.11 kulinganisha na gawio la shilingi 45 lililotolewa mwaka jana. Iwapo pendekezo hili litaidhinishwa, jumla ya gawio litakalolipwa kwa wanahisa wote mwaka huu litakuwa ni shilingi bilioni 130.6, sawa na asilimia 34 ya faida halisi. Sawa na asilimia 34 ya faida halisi iliyopatikana, ambalo litakuwa limeongezeka kutoka shilingi bilioni 117.5 zilizolipwa mwaka wa fedha 2022. Kwa hiyo unaona kuna mafanikio makubwa hata kwa shareholders kwamba sasa share gawio sasa kutoka shilingi 45 imepanda mpaka shilingi 50 ambayo ni asilimia 11. Ndugu waandishi wa habari, kipekee nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wanahisa wote wa benki ya CRDB katika mkutano mkuu wa 26 utakaofanyika siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 5 2024 katika ukumbi wa Simba uliopo katika kituo cha kimataifa cha mkutano cha Arusha AICC kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Kwa wanahisa watakaoshindwa kufika katika kituo cha mkutano wanaweza kujiunga mtandaoni kuanzia saa 2 asubuhi katika tovuti ya escrow, ni jina refu sana siwezi kulisoma lakini nadhani mtaliona, au kupitia programu ya Simbanking au tovuti ya benki ya CRDB www.crdbbank.co.tz.